Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saala rajulun ahada alulamai, mmoja katika vijana barobaro alimuuliza mmoja katika wanazuoni wakubwa, ya Sheikh, hal ana min as-salihin, je Sheikh, mimi ni katika watu wema? Sheikh akamwambia, in kunta tad'u liwalidayka fa anta minhum, ikiwa wewe wawakumbuka wazazi wako kuwaombea dua, basi wewe ni katika watu wema. Na shahidi ya maneno haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, au waladun salihun yad'u lah, au mtoto mwema atakayeachwa na wazazi wake kisha akawa anawaombea dua. Wa in kunta tansa liwalidayka falasta minhum, na wewe ikiwa unawasahau wazazi wako kuwaombea dua, basi wewe sio katika watu wema. Lidhalika akhi alhabib, akthir min hadha alqawl, kithirisha kutamka maneno haya kila unapoomba dua, rabbi ighfirli waliwalidayya, e Mola, na kuomba msamaha, nisamehe mimi madhambi yangu na wazazi wangu wawili. Hakika ya maneno haya, fa innaha tajma'u baina ibadataini, maneno kama haya yamekusanya ibada mbili, ndugu yangu katika iman. Ibada ya kwanza albiru, kuwatendea wema wazazi wawili, kuwaombea dua. Na ibada ya pili ni wewe mwenyewe unajiombea msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nasalu llaha an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.